Aya. Guys, this is not to watch for under 18. Zoom, zoom, zoom. Ndio suruali, ndio suruali, ndio suruali. Demu anakataa, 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 anakataa. We leta bwana, leta hii kitu bwana, leta hii kitu, leta hii kitu. Mbona anakataa? Mbona anakataa? Jamaa anaomba kuomba, sasa anabembeleza yake yote. Tukute ama tungoje apande juu, Tungoje apande juu.
Ngoja tuone.
Ndio hiyo amekubali, kwa babake amekubali. Ah, ah, mbona demu unakataa? Mbona unakataa? Mbona unakataa? Ndio hiyo, ndio hiyo. Tukute. Hapo hapo.
Kama 3 years.
3 years. Na una feel uko sawa?
Niko sawa.
Kwa 3 years zote? Naona kuna message hapo mlikuwa mmeandikiana kwamba mtoto ni wako.
Ati ni wangu? Kiaje?
Sijui.
Hebu fafanua, sielewi.
Kuna mtoto wako yeye?
Yeye? Sioni.
Hana? My people, hey, leo nasikia nimebeat bana jo. But kazi lazima ifanyike. Wamevurugana hapa, wametoana nje baada ya bwa mzee kutangulia. Sijui. Ni huyo tena?
Ni huyu jamaa.
Hey. Nani ni huyo ndugu yake huyo?
Jamaa mrefu.
Akuje.
Wewe ulikuwa unanitia nini?
Kaa chini ndugu yangu.
Ai, wewe unanimalizia wakati wewe.
Tuongee.
Unajua nilikuwa huko.
Ulikuwa wapi?
Umenimalizia wakati yani.
Tulia kwanza nikuweke hii hapa. Niambie shida iko wapi?
Wacha unasema hivyo. Nimepata hata nyumba imefungwa.
Nyumba ya nani?
Si yenye naishi.
Sasa nani amefunga?
Sasa sijui.
Sasa issue imekuleta hapa ni gani?
Si wewe ndio umeniita.
Si mimi nimekuita.
Ni nani?
Ulipigiwa simu na bibi yenu. Sasa yeye ndo alikuwa amekuita hapa na wameshavurugana.
Sasa bibi yenu ni kumaanisha aje?
Si bibi yako na brother yako.
Bibi yenu.
Si unasaidia ndugu yako kukula bibi yake?
Na nikuulize, mtu akishindwa na mambo utafanya aje?
Nani ameshindwa?
Si ni huyo?
Brother yako ameshindwa? Sasa ukaamua kumsaidia?
Si unafaa unyakue?
Uko na akili mzuri kweli?
Kwa nini?
Ukule nini? Ukule mali ya brother yako?
Ai, wewe usianze zako. Kwani nini wewe? Usianze zako. Kwani unanitusi? Umeniita na unanitusi?
Nakuuliza kama uko na akili mzuri. Juu akili yako inakaa iko punguani kidogo.
Ai. Wewe uniite kwa ofisi na uanze kunitusi.
Mimi sijakuita. Nimekwambia mimi sijakuita. Sawa?
Kwani ni nini natumilika nayo?
Iko na shida gani?
Ah, sielewi mimi.
Wewe uko sawa kweli?
Niko sawa.
Uko sure?
Niko sawa.
Mi naona unahitaji kwenda hospitali kidogo.
Na umeanza matusi.
Juu sasa we nikuulize. Wewe umepatikana na bibi ya ndugu yako. Na unaulizwa, ukiulizwa na mtu, wewe unamwambia ati unataka kumsaidia. Usaidie ndugu yako kukula bibi yake?
Kwani mtu akishindwa si unanyakua? Kwani kuna shida gani kama ameshindwa na mambo?
Mbona usijitafutie wako?
Sasa ni si inaonekana ni kama atii bidii. Kila kitu unafaa utie bidii kwa maisha.
Wewe umetia bidii wapi?
Mimi? Ai, nimetia kila site. Unafaa utie bidii. Ukiona kitu naweza kufaidisha unafaa utie bidii kiasi.
Sasa nikuulize.
Acha tu nikufanyie tu favor moja yenye utahitaji kufanyiwa. Naona unahitaji favor wewe.
Gani sasa?
Wewe unahitaji tu favor. Acha tu ni
Kwani huku kwako kuna nini? Sielewi. Hizi ni nini zinatembea huku?
Ulikuwa unataka kukua zikuwe ni nini?
Sielewi. Si wewe ndio unajua.
Sasa wacha zikue. Ndio zimekuleta hapo hizo?
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa
Bahati yako Samson ni mteja. Otherwise akijaribu kufungua simu utaona moto. Huyo ndo alikuwa hapa hivi na ametoka akienda kukutafuta.
Kwani shida ni gani? Hebu nifafanue.
Wewe umemkosea nini?
Sielewi. Kuna kitu nimemkosea? Kama mtu ashinde unakunyakua mtu, si unanyakua vizuri. Hii maisha lazima msaidiane.
Nani anasaidia nani?
Si mwenye ameshindwa.
Okay. Sasa okay. Bwana, unaitwa nani? Uliniambia unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa mimi si bwana. Mimi ni Kevo.
Kevo. Kevo.
Bwana sasa ni huyo bwana wa Samson. Mimi ni Kevo.
Kevo. Unajua importance ya kukuwa loyal kwa familia ni nini?
Hebu nieleze, mimi sijui.
Samson ni nani kwako?
Si ni brother wangu mkubwa.
Na ndiye ako na bibi Samson. Bibi yake ndiye yule tuliyopata naye kwa msitu.
Si ndio huyo sasa?
Mkikulana.
Tulikuwa tunafanya tu 1 2.
Watu gani?
Si ni ile.
Nini ilifanya uende ukamkula?
Saa mtu akishindwa utafanya aje?
Achana sasa na bwana yako kushindwa, bwana yake kushindwa. Wewe nini ilikupatia nguvu ya wewe kumkula?
Nguvu. Mimi hata nilikuwa sasa mimi nilikuwa maji nikaona nijitume tu.
Umekuwa na yeye for how long? Umekuwa ukilala na yeye for how long?
Kama 3 years.
3 years. Na unafeel uko sawa kwa 3 years zote?
Niko sawa.
Naona kuna message hapo mlikuwa mmeandikiana kwamba mtoto ni wako.
Ati ni wangu? Kiaje?
Sijui.
Hebu fafanua, sielewi.
Ako na mtoto wako yeye?
Yeye? Sioni.
Hana? Hana mtoto wako?
Sioni mimi. Labda nijue pali sasa ataniambia kama kona yeye ama ni confirm kwa pahali. Lakini sidhani.
Okay. Wacha kwanza nione. Wewe unafeel kama umekosea ndugu yako?
Hai, mtu akishindwa na kitu nanyakua, hakuna shida. Kama alishindwa nafanya nini mimi?
Simu yake ndio inaingia. Wewe, Bwana Samson, ulikuwa umeenda mbali kweli?
Hello. Yes sir. Hata sijaenda, siko bahari.
Okay.
Eh.
Ndugu yako hata amefika hapa kwa ofisi.
Haya, huo mjinga amefika. Huo setani huyo. Wacha nirudi saa hii saa hii.
Kuja.
Sawa.
Sasa wacha nikuachanishe na ndugu yako, mdeal na yeye. Juu sasa wewe mwenyewe hutaki kuongea, useme ukweli. Useme issue iko wapi.
Sasa niseme ukweli na mtu alishindwa na kunyakua vitu vizuri. Kazi yake ni kulala kwa barabara. Kama mtu hajatengeneza barabara atafanya aje?
Analalanga kwa barabara.
Hapana, si analala kwa barabara akisonga.
Na wewe ukaamua kufanya nini? Ukaamua kutembea kwa hiyo barabara.
Kwa hiyo laini.
Iko hiyo laini.
Katikati.
Sasa hivi umetembea hapo for how long? Hebu toa hiyo kofia.
Sema sasa. Umetembea hapo for how long?
Kama 3 years.
We. Anaitwa Kevo. Kevo wewe, but makevo wengine wakienda kukula wasichana wengi nje, wewe unakula tu, unachukua mali ya brother yako.
Ai.
Na unaitwanga smart kabisa.
Ai, kwanza fiti sana.